Na moja kwa moja kwenye sekta ya miundombinu ya barabara Shinyanga. Imeelezwa kuwa wizi wa alama za barabarani mkoani Shinyanga ambao umekuwa ukitokea mara kwa mara umekuwa ukisababishia hasara serikali pamoja na kuongezeka ajali za barabarani zinazochangiwa na kuibiwa kwa alama hizo. Tupate taarifa zaidi.
Sasa hivi kweli kumekuwa na changamoto za alama za barabarani, watu wengi wanachukua. Ukipita sehemu barabarani unakuta baadhi ya vifaa vipo. Sasa hili ni tatizo kwa sababu watu wengi wanaenda kuuza kama biashara ya vyuma. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ningeiomba serikali ipige marufuku biashara ya vyuma vya chakavu kwa sababu inasababisha kurudisha maendeleo nyuma hasa katika serikali yetu ya Tanzania.
Serikali ichukua hatua kwa wauza scraper. Ni kwa faida ya sisi wakazi wa manispaa na vile vile na faida kwa watumiaji wa barabara wanaopita katika barabara kuu. Kwa hivyo niombe serikali kupitia vyombo vyake iweze kufanya kazi za kujiridhisha na wauza scrap. Na ili waweze kubaini lazima waende kwenye maduka ya scrap. Vijana wengi wanaenda kuchimbua barabara, wanaharibu hata miundombinu hiyo kwanza.
Meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Shinyanga, Mhandisi Mibara Ndirimbi, amesema wizi huu unapaswa kudhibitiwa, huku polisi mkoani humo ikiomba jamii kutoa taarifa za siri dhidi ya wahusika ili wakabiliwe na shinikizo la sheria.
Kuna wizi mkubwa wa alama za barabarani na hasa maeneo ya mijini, na wizi huu unatugharimu sana kama taasisi ya barabara, gharama kubwa, kwa sababu alama moja ambayo iko kwenye viwango ya kuonyesha mwendo, ya kuonyesha matumizi, kwa mfano waenda kwa miguu, watoto, wanafunzi, hospitali au mahali hapa kuna kitu gani, sio chini ya 500,000 kwa alama moja, kuanzia kuisimika mpaka ile alama yenyewe inayosoma. Kwa mara nyingi, kwa mfano mwaka huu tumesimika alama 200 kwa barabara zetu zote za ndani ya mkoa wa Shinyanga, kuweka sehemu ambazo zilikuwa zimepungua, lakini hadi sasa alama 50 zimeshavunjwa na kuibiwa.
Ndugu wanahabari, wezi ni watoto wetu, wezi ni ndugu zetu, na ndio maana katika swala zima la kuzungumza na jamii kupitia hii dhana ya polisi jamii, kuhakikisha kuwa kuanzia ngazi ya familia, kaya, kama nilivyosema, vijiji, kata, vitongoji, kule watupe ushirikiano jeshi la polisi, kwa sababu wezi hawa wanaoiba hizi alama za barabarani wanatoka katika jamii. Kwa hiyo niwaombe viongozi wenzangu wote kuanzia zile ngazi ya kule chini, tushirikiane kwa pamoja na jeshi la polisi kuwafichua hawa wanaoiba hizi alama za barabarani.
Hii ni STV.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, fuatilia kupitia STV Online Media. STV Online Media tunakusaidia kukuhabarisha. Tunakusaidia kukuhabarisha.